Pongezi nyingi sana zimedondoka na shoutouts, ikiwa ni kuanzia usiku wa kuamkia leo Diamond Platnumz alivyofanya performance ambayo iliua kinoma noma. Speaking out of ESSENCE Festival ambayo nilikueleza kwamba itaanza kwa tarehe 24 na kuenda up tarehe 28, alafu pia vile vile itakuja itaanza tena tarehe 2 na kuenda up tarehe 6, ndivyo ambavyo ilikuwa imepangiliwa. Of course wamefanikiwa, wamefanya vitu vya kitofauti. ESSENCE Festival ni moja kati ya festival ambayo tunajua kabisa huwa inajumuishwa na mambo ya kiutamaduni, culture zaidi. Of course tuliona mambo mengi ambayo yalifanyika, wasanii walikuwa wengi, kila mmoja alionyesha uwezo wake, lakini Diamond Platnumz anazungumziwa mpaka ESSENCE Festival wenyewe wameandika kwenye akaunti yao ya Twitter kwamba Diamond Platnumz is killing this performance. Ni jinsi gani ambavyo jana watu walifurahi, jana watu walienjoy kwa performance ambayo aliifanya Diamond Platnumz, na watu wakasema kabisa kwamba jamani, kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz ni cha kitofauti. Tuliona performance alifanya akiwa sokoni, maeneo ya sokoni, unaona kwenye street market fresh tu, akafanya kule kwenye soko letu la kawaida sana la kiasili asili la kinyumbani, uswahili mwingi nini fresh, lakini imeonekana kabisa kwamba ni ubunifu wa hali ya juu, ni utofauti mkubwa aliofanya. Tuliona performance nzima ya Jeje na mambo mengine mengi ambayo yali happen, na kweli Diamond Platnumz ni babalao, tumeona utofauti aliofanya. Of course sasa hivi amekuwa ni mmoja kati ya msanii ambaye shoutouts nyingi sana zinatupiwa kwake, ukiachilia mbali kabisa ya kwamba anapata shoutouts kulingana na kitu ambacho alikifanya usiku wa kuamkia leo katika ESSENCE Festival ambayo inahusisha masuala mazima ya culture. Ametumia kweli, ameenda na story. Unajua story inazungumzia masuala ya culture, utamaduni, uasili. Sasa naye ameenda direct kabisa, maana amechagua kwanza, ameenda sokoni, alafu ukiangalia kule kwenye jiji anapita pita, hapa kuna viungo viungo nini, vimboga mboga, hapa kuna mikungu ya ndizi, yani kama design fulani viki. Ukweli ukiangalia tu jinsi ambavyo watu wanafurahia, watu wanafurahia ubunifu ambao Diamond Platnumz anafanya, utofauti anaokuja na wasanii wengine. Tuliona performance ya Burna Boy ambayo yeye alifanya kwenye tamasha la ESSENCE Festival, unaona yeye alichokifanya bana Burna Boy, maana kulikuwa kuna show za wasanii wengi sana, kulikuwa kuna Nas, kulikuwa kuna John Legend, lakini Diamond Platnumz alifanya kitu kitofauti, maana alijaribu kutoka nje, alijaribu kuweka ubunifu, alijaribu kuja na kitu ambacho wengine hawajaja nacho, na ndio maana leo, kesho na kesho kutwa Diamond Platnumz atazidi kushikilia chati, kuonekana kabisa ya kwamba anafanya kitu cha moto, ana kill it, kwa sababu anakuja na utofauti na wengine wasanii ambao wamejaa kwenye ile festival, lakini pia vile vile wasanii ambao wanajulikana kabisa ya kwamba hawa bana wangekuja wangeua. Yeye ameamua kuja zake kipekee pekee, amefanya kitu cha kitofauti mpaka watu wakafurahia, wakasema Diamond Platnumz anatakiwa sasa atoe nyimbo kabisa, kwa sababu kweli anaonekana the way anavyokila na kill it, alafu ni fundi wa performance, ni mmoja kati ya msanii ambaye anajua kucheza na mafans wake, anajua kufanya vitu vya kitofauti, anajua kuwapa mafans kile kitu ambayo roho inataka, kitu fulani hivi ambacho ni cha kitofauti. Ukiachilia mbali Diamond Platnumz kuendelea kupokea shout za vile ambavyo amefanya jana usiku kuamkia leo, jinsi ambavyo Tanzania tunazidi kupeperushiwa bendera yetu na Diamond Platnumz. Lakini pia kuna habari fulani hivi kama design fulani hivi ina majonzi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu moja kati ya meneja wa lebo ya WCB, tukimzungumzia Hamisa Letale Babu Tale, ameweza kupotelewa na baby mama wake, mke wa watoto wake, ameweza kufariki dunia mapema kabisa alfajiri ya leo. So tunatoa pole kwa familia na ndugu na wale wote ambao wanahusika jamani, kwa namna moja ama nyingine katika hichi kipindi kigumu, na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe nguvu na haueni kwa hiki ambacho kimetokea sasa hivi kwa Mr. Letale. Sie pia familia nzima ya Bongo T tunatoa pole kabisa za dhati kwa familia nzima ambayo inamzunguka meneja wa lebo WCB. Of course nimekusogezea story ambayo inamhusu Diamond Platnumz kwa kile ambacho alikifanya siku ya jana, utofauti ambao aliuonyesha, performance ambayo aliifanya, vile ambavyo alitumia kabisa ubunifu wake kuhakikisha kabisa ya kwamba ESSENCE Festival ambayo ilikuwa ni visual concert ambayo haturuhusiwi kufika nini, watu wa Perform live kule majukwani kama ilivyokuwa nyuma, kwa sababu ya hali ambayo sasa hivi inaendelea ulimwenguni kote, lakini bado anazidi kuwa. Tuliona alipata hongera nyingi sana, alizidi kuipeperusha bendera ya Tanzania alivyofanya tena kipindi kile cha nyuma kwenye moja kati ya performance tena ambazo zilifanyika kwenye visual concert ambayo ilifanyika tena, tuliona utofauti mkubwa sana ambao Diamond Platnumz pia aliufanya. Haikutosha, ameamua tena sasa hivi atuonyeshe kabisa ya kwamba anafanya vitu vingi sana vya kitofauti. Shout nyingi kwake kwa sababu anazidi kuiwakilisha Tanzania kidunia zaidi. Hii tunasema Simba, Simba moto, show kali, watu wamekubali, watu wamesema kabisa ya kwamba yani Diamond Platnumz hata ikitokea akafanya show nyingine sehemu nyingine, hata kama ni stendi za mabasi, bado tu itabamba kwa sababu anatumia kitu ambacho wenzake hawajaja nacho, ubunifu wa kitofauti. Of course this is how we like it, na this is how Diamond Platnumz is doing, kwa sababu anataka aone kabisa kwamba mziki na kile kitu ambacho anakifanya yeye anafanya kwa sababu anapenda na anafanya kwa sababu anataka mafans wapate kitu cha kitofauti. Hii performance ilikuwa ni performance iliyotisha, ilikuwa ni performance ambayo imefanya mpaka watu wamesema kabisa kwamba yani yeye anatamani tu mtu hata amchukue Diamond Platnumz amweke kwenye nchi yake tu. Yani Tanzania wana moja kati ya vitu ambavyo wanatakiwa wajivunie leo, kesho na kesho kutwa, na watu wengi sana wamezungumza na kutoa shout wakisema kabisa kwamba Diamond Platnumz kwenye ESSENCE Festival amefanya vitu vya kitofauti, jinsi ambavyo kwanza ametumia ile staili tu na kukaa na kutafakari kwamba hii nikaifanyie basi kwenye soko. Yani ni kitu cha kitofauti sana, kwa sababu hakuna msanii yoyote ambaye angeweza kufikiria hivyo. Unajua kuna watu ambao wanachukulia hizi local situation ambazo anazichukulia Diamond Platnumz, yani kama kwenda location hii local kabisa market, unaona watu wanachukulia kama design fulani hivi, huyu anafeli, hichi kitu alichokifanya hiki sio sawa. Kumbe anachokifanya Diamond Platnumz ndicho sawa, kwa sababu ukiangalia local location ambayo yeye anaitumia, kitu ambacho amekifanya kwenye hii performance, hakuna msanii mwingine aliyofanya kama yeye. Wote wanataka wafanye vizuri, iwe na quality, lakini yeye anatumia ubunifu zaidi, quality na kuwepo, na pia vile vile anawapa mafans kitu cha utofauti. Kwa hiyo mtu anatamani kutazama sasa hivi, anatamani aendelee kutazama, anatamani atazame na baadaye, kwa vile ambavyo anaona utofauti ambao umefanywa ndani ya hichi kitu ambacho kimefanywa na Diamond Platnumz. Jana ilikuwa ni siku moja hivi amazing sana kwa Watanzania, maana tuliona Diamond anavyozungumziwa kwenye Twitter, kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, amemake headline sana sana sana, na kwenye hii ESSENCE Festival culture ndo kabisa ameua, maana anaongelewa and up to now bado anaongelewa na watu wanazidi kufurahia na hichi kitu ambacho amekifanya cha utofauti, ukiachilia mbali kabisa kwamba hii evening concert series ambayo ilikuwa inaendelea, jinsi ambavyo watu walikuwa wana watch kabisa, walikuwa wana enjoy na kusema ya kwamba kitu alichokifanya bana kinahitaji yeye apate pongezi hali ya juu. Si kwamba wengine hawajafanya, wamefanya pia vizuri, lakini kwa level ambayo Diamond Platnumz alikuwepo, ushindani wa Diamond na wasanii wengine utakuwa umewekwa kando, kwa sababu yeye ametumia level zingine na wale wametumia level zingine. Sana sana ambacho tunakizungumzia hapa ni ubunifu kwa kile ambacho amekubali. Tunatoa shout nyingi, tunampongeza kwa sababu anazidi kufanya vitu vingi vya kitofauti. Kwanza kabisa ametumia location ya hapa hapa home, yani hata hajaenda mbali, ametumia local location kabisa, street market. Ameamua tu akauwezake huko sokoni, akaamua kabisa kuhakikisha kabisa ya kwamba yeye anachokifanya ni kuplay part yake, anahakikisha kabisa ya kwamba jeje inachezwa vizuri na vitu vingine vyote ambavyo vili happen pale katika ile performance. Of course ni performance ambayo sasa hivi inakimbiza kinoma noma, ni performance ambayo inazidi kuiwakilisha Tanzania kidunia zaidi, inazidi kujulikana kabisa ya kwamba we got someone, tunaye msanii ambaye anafanya vitu vingi vya kitofauti. Alisifiwa mara ya kwanza kwenye ile performance concert ambayo alifanya mara ya kwanza, tukaona maybe inaweza ikaishia chini kwa chini ikafa, unaona? Lakini tumeona tena katika hii ESSENCE Festival amefanya vitu vingine vingi vya kitofauti kwa hii performance ambayo ameifanya, na bado shout tunatoa kwake nyingi zaidi na zaidi. Tusubiri kwa sababu wanafanya takriban wiki mbili, yani wanafanya hii wiki hapa pamoja pia na wiki ya kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 6 ya mwezi wa 7. So tusubiri tuone, je, atazidi kuua kadri siku zinavyozidi kuendelea. Lakini performance ya jana tumeona ni jinsi gani ambavyo inakimbiza, ni jinsi gani ambavyo amepata shout kutoka kwa wasanii hata wakubwa ambao pia vile vile walifuatilia ile performance. Tumeona Bruno Mars pia vile vile amezungumza na kuona kabisa ya kwamba alichokifanya Diamond Platnumz kiukweli amekill, yes, amekubali kabisa, yes, They killed that, akasema kabisa Diamond Platnumz na grupu lake zima. Huyo ni Bruno Mars ambaye aliandika katika tweet yake, unaona, akazungumza kabisa kwa vile ambavyo amefanya Diamond Platnumz, na yeye Diamond Platnumz wa kusita aliretweet na akaweza kumjibu kwamba anashukuru kwa love ambayo ameonyesha na ukweli ambao yeye ameuzungumza kwa kumpa shout pia vile vile kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz. Of course shout tunatoa pia na sie kwa vile ambavyo anazidi kutuwakilishia Tanzania yetu vizuri na anazidi kufanya vitu vingi vya kitofauti. Wewe pia unaweza ukampa big five zake na kuona kabisa ya kwamba anachokifanya level zake bana ni za sehemu nyingine kabisa, and that's why pia aliwekwa pamoja na wasanii wakubwa sana kama kina John Legend, lakini tumeona utofauti aliofanya ni tofauti na wasanii wote waliokuwa wamefanya performance katika ESSENCE Festival, akiwepo Burna Boy, nimekusogezea Nas, nimekusogezea John Legend, lakini Diamond ameonekana kabisa ya kwamba yeye ndiye moja kati ya msanii ambaye alifanya kitu cha kitofauti na aliua zaidi. Mimi ni entertainer wako Wania na shout nyingi sana unatakiwa uzitupie kwa kudondoka na comment yako na kuzungumza chochote. Touch na sisi kwa sababu east to west we all the best. Bye bye.